Nafsi ya mwanadamu. Uko sawa? Umetoka kwenye nini? Kwenye nafsi ya mwanadamu. Sasa ndio maana ikifika wakati mtu anachukuliwa msukule, anakatwa ulimi. Anakatwa nini? Ulimi. Anaondolewa nafsi. Kwa sababu ulimi upo very connected na nafsi. Biblia inasema kwa kinywa mtu hufanya nini? Unachokiri ni nini? Bila ulimi hauwezi kukiri chochote. Tuko sawa? Unakiri kwa kinywa chako kwa sababu kuna nini? Kuna ulimi. Sasa ikifika mtu amechukuliwa msukule, anatolewa ulimi kwa sababu akikiri kwa kinywa chake na kusema kwamba ninatoka hapa mahali nilipowekwa katika jina la Yesu, automatically lazima afanye nini? Atoke. Ana uwezo wa kujikomboa mtu kwa ulimi wake.
Amina.
Uko sawa?
Amen.
Kwa ulimi
wake.
Sasa wakishachukua ule ulimi, maana yake wamebeba na nafsi. Unakosa uwezo wa kuwa na akili ya kutoka mahali ulipowekwa. Unakosa nini?
Uwezo.
Unakosa uwezo. Shetani hadili na mwili wako. Shetani anadili na nafsi yako. Shetani hadili na roho yako. Shetani anadili na nafsi yako. Toka mwanzo Biblia inasema Mungu akamwambia shetani, gusa kila kitu kwa Ayubu, lakini usiguse roho.